Sikia bwana, nikusanua kitu kimoja. Yaani kama ndo kwanza unafungua channel yako right now, utakuwa hujachelewa sana. Na kwanza vitu vya moto moto kabisa. Nikusanua kitu kimoja kwamba yoyote ambaye anamuita baba yako mpenzi, basi huyo ndo mama yako huyo huyo. Na yoyote ambaye anamuita mama yako mpenzi, basi huyo huyo ndo baba yako mwanangu. Usiondoke popote, sikiliza nikusanua kitu kimoja. Kama unavyojua kuna sakata hapa katikati ilikuwa inaendelea, sakata fulani vile moto sana, na watu mpaka wakaamua kupelekana polisi na staff kama that, na watu wakaamua kuchafuana mtandaoni, wengine wakaamua kumove on na kuanzisha mahusiano mengine, wengine wakaamua kuwekana kwenye mabango. Mambo yalikuwa ni mengi sana, muda bado ulikuwa mchache kinoma noma. Sasa bwana, mimi nakusogezea moto ambao wewe unastahili kuipata tena Bongo Trend. Hapo nimemaanisha yote hayo. Unajua ni nani anazungumzia? Hapo namzungumzia Paula Kajala pamoja na Harmonize Konde Boy Jeshi kutoka Ngome ya Kiume. Bwana, kama unavyojua Kajala na Harmonize right now penzi limetaradadi, penzi limetulia, penzi watu wanakula shata shata, watu wanakula vitu mafuta, mahaba mazito, huba zito kabisa, watu wanapatiana patiana. Sasa wameamua kurudi pamoja. Sasa mama ameamua kumwekea mkwara binti yake, binti kampiga bwana, kwamba sikiliza bwana, huyu dingi yako, umeona kama ni dingi yako, kwa hiyo chill au sio wewe vunga, yani kama mheshimu, mambo mengine yaende, yale ya zamani yaliyopita yaacha yaende, au sio? Na hayo bwana amemwambia katika ukurasa wa Instagram akaandika, Kajala aliandika maneno kwamba yoyote ambaye unamuona anatoka chumbani kwa mama yako, basi huyo ndo baba yako. Umeona eh? Na mimi nikasema ni nani bwana, sikuletee hizi habari za moto ambazo unastahili kuzipata ndani ya Bongo Trend. Kwa hiyo mambo yamekaa kama hivyo bwana, Kajala kashapiga beat dogo akamwambia sikiliza, kama mambo yaliyopita yameshapita, huyo atabaki kuwa baba yako mlezi na mambo mengine ataenda. Na inavyosemekana bwana dogo amekataa kwamba hapana, baba yangu mimi ni jamaa fulani, umeona P bwana P ndo baba yangu, lakini huyu hapana. Kama mtu anaweza kunionyesha utupu wake, anaweza vipi kuwa baba yangu? Lakini mama akaamua kumweka kati dogo, akamwambia hapana, sasa hivi mwanangu haletu ngumu, haletu ngumu, inabidi tu tumkubali, mambo yaende, au sio? Tuna range mbili hizi hapo za milioni 250. Basi mambo yakawa mazito, mji ukawa wepesi kabisa. Bwana mkubwa sasa hivi anaishi kivyake vyake, anaishi na bidada, lakini inavyosemekana kwamba Kajala Paula hajakanyaga nyumbani kwa Harmonize tangia mama yake amerudi. Na mimi nakusogezea zote ambazo unastahili kuzipata ndani ya Bongo Trend. Pia bwana, usiache kuminya alama kengele, usiache kuminya neno subscribe ili uzidi kuenjoy ule vitu vya moto moto vya moto kabisa. Oya we, baki na sisi bwana.